Mkoa kwa mkoa na JPM.
Sasa mabibi na mabwana, Tanzania nzima nataka unisikie, Arusha na mikoa ya jirani, sikilizeni hili kubwa kuliko. JPM amekushushia mradi mkubwa ambao haujawahi kutokea Tanzania. Kuna watu wanasema Magufuli ameenda kujenga meli milimani, ataishushaje? Kwa sababu umezoea mavitu makubwa yanakuwa meli. Cheki mashine hii hapa. Kwa sababu kuna watu wamezoea kubishabisha vitu. Kuna mtu anasema, oh mzee, hapo sio Tanzania, hapo sio Arusha, hapa ni Midawe. Bilioni 520, bilioni 500, nasema bilioni 520 Magufuli kaiweka hapo. Kamwambie mjomba wako anayesema anataka ligi na Magufuli. Unaweza kuingiza bilioni 520 kwa ajili ya wakazi wa Arusha. Arusha leo kitu kinaitwa water, pure drinking water. Arusha ni historia. Takunywa maji mpaka muite maji mma mwaka huu. Habari jamani, hamjambo? Mnaendelea vizuri? Kazi inaendelea? Piga kazi, piga kazi. Watu wanataka kunywa maji hapa, sawa? Oya, acha kuchati, piga kazi. Unachati nini? Muda wa kazi, piga kazi. Umenielewa? Cheki tukio lilivyoenea. Limemwagikwa kwenda huko, kwenda huko. Watu walikuwa wanasema, oh, sisi tuna shida ya kiu, maji, maji, tunahangaika maji. JPM akasema kama ni neno maji, komesha yake hii hapa. Habari za mchezo mchezo hapo, watu piga haya machekecheke uone. Yaani haya ni kama yale watu wanaimba chekecheo la maji. Hili ndio chekecheo. Maji yakija hapa hata yawe mabichi kuchekechwa. Hapa yanachekechwa na yanachekecheka. Dude lina ustering kama wa meli. Haya ndiyo mambo yanayofanywa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa urais hapa Tanzania, ambaye mpaka unajiuliza hivi kwa haya aliyoyafanya anashindana na nani? Maana unaona aibu hata kutaja majina ya watu wengine. Mimi najiongelea tu habari za Magufuli, anashindana na nani? Hivi ni nani asiyejua kwamba maji ni uhai? Nani mwanadamu asiyejua ya kwamba maji ni uhai? Na katika kulithibitisha hilo, JPM anashusha mradi wa bilioni 520 Arusha. Mwanawani, mnataka mfanyiwe nini Arusha? Unataka Magufuli awafanyie nini wakazi wa Arusha? Huku tuko milimani kabisa. Cheki mitambo ilivyotembea huko. Hakuna mradi kama huu. Nenda Kenya katafute, nenda Uganda tafuta, Rwanda, Burundi. Porojo tu. Kitu hiki hapa kimeshushwa. Hawa wako hapa wote wanapiga kazi. Ndio ujue maana ya Magufuli. Sio tu tunaajiri wazawa, tunaajiri wazawa na wageni. Hawa hapa. Bila JPM hawa jiulize, wangekuwa wapi sasa? Wangekuwa wanacheza ile kufu. Hapa wanasugua, hapa wako hapa wanasugua tanki la mafuta. Lakini kwa ajili ya JPM wako hapa wanasugua tanki la maji kuhakikisha wewe mkazi wa Arusha unapata maji safi. China si taifa kubwa. Sisi tumewaajiri hapa, wanapiga kazi hapa. Sasa nimekuonyesha miradi ya maji safi. Sasa hivi nimekuleta kwenye tukio lingine la mradi wa maji taka. Mabibi na mabwana, ni kama bahari, ni kama Magufuli umeshusha ziwa. Magufuli umeifanya Arusha sasa kuwa kanda ya ziwa. Hii yote ni project ya maji, maji taka. Maji taka yote ambayo hata we unayebisha, lakini maji yako taka yatakuja kutumiwa hapa. Umenielewa ninachosema? Mabwawa zaidi ya 18 yameshushwa hapa, ni uelekeo moja kwa moja wa kwenda kule. Mradi mkubwa kama huu, mtu mwenye akili timamu anapaswa kujua. Kama una akili timamu unapaswa kujua, unanielewa? Mtu mwenye akili timamu anapaswa kujua mradi kama huu unaepusha magonjwa ya mlipuko, kwa sababu maji ya vyoo hayatatapakaa tapakaa mjini, yote yatasukumwa, yataletwa hapa. Sasa wewe jeuri yako unaleta jeuri ya nini? Wewe unaleta jeuri gani? Maji yote yanayotoka maviwandani machafu, maji yanayotoka chooni kwako unaweka wapi? Unaleta jeuri wakati maji ya chooni kwako yanahifadhiwa hapa na Magufuli, alafu unaleta mbwembwe. Unaleta mbwembwe za nini? Tukuwekea kwenye mtungi maji yako, ulitaka kuwawekea wapi? Kawagongea mradi hapa, nenda chooni, unaleta jeuri, unaleta usumbufu, unakata kitu, utaenda chooni, maji yako yatahifadhiwa hapa. Yubirari. Na ukibishabisha sana, tutachota maji yako tukuletee. Kae nayo ndani kama unaweza. Unaweza kuishi na maji yako. Pana kumpandisha mtu hasira bila sababu. Eti hatujaona Magufuli. Ulikuwa unaujua huu mradi? Kabla mimi kukuonyesha, ulikuwa umewahi kuuona huu mradi?
Nakaa tu mnazurura zurura mjini, hakuna, hatujaona chochote. Hata wewe unakaa Arusha na hapa hujawahi kufika, lakini mwanaume amekupigia mradi huu. Wewe nenda tu, kazi yako rahisi. Wewe piga kelele, complain, sema hajafanya kitu, lakini ukienda chooni maji unayochamba yanakuja, sisi tunakuwekea.